Katibu Mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar Ndugu Ali Haji Hassan amesema sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2023 inazungumzia vijana na mazingira. Hivyo amewataka vijana kuwa mstari wa mbele katika kulinda na kuimarisha mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ameyasema hayo wakati aliposhiriki na vijana katika upandaji wa mikoko huko Chuini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Sisi tunaamini katika mapambano haya mabadiliko ya tabia nchi, vijana ni sehemu ya kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Ukiangalia sera yetu ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2023 inazungumzia pia swala la vijana na mazingira, namna gani vijana wanatakiwa wawe mstari wa mbele katika kuhifadhi mazingira. Mazingira ndio kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo tumeona sasa ni muda muafaka wa kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika swala zima la kuhifadhi mazingira. Na tunafahamu sasa tuna wimbo wetu wa Zanzibar ya Kijani, na sisi kama Baraza la Vijana tunaamini kwamba Zanzibar ya Kijani inawezekana, na sisi vijana ndio tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha hili linawezekana. Kwa hiyo mradi huu utajumuisha shughuli mbalimbali. Moja, tutatoa uelewa kwa jamii, lakini kwa vijana kwa ujumla wake, umuhimu wa kuhifadhi mazingira, umuhimu wa mikoko katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo vile vile tutawafikia wanafunzi, tutawafikia jamii, na wao tuweze kuwaelimisha namna gani wawe sehemu. Leo tutapanda mikoko hii zaidi ya 3,000, lakini baada ya kupanda ishakuwa mradi unataka tuwashirikishe jamii iliyozunguka eneo hili. Kwa hiyo hilo tutalifanya na tayari tumefanya, tumeanza vikao vya pamoja vya jamii na tumepata baraka zote. Kwa hiyo tutaendelea kufanya swala hilo, lakini vile vile tutatoa mafunzo kwa vijana namna gani na wao watakuwa sehemu ya mradi huu, namna gani watatekeleza kwa vitendo swala zima la upandaji na uhifadhi wa mikoko. Lakini vile vile tutatoa elimu kupitia vyombo vya habari, kupitia TV na radio, ili jamii ya Zanzibar na nje ya Zanzibar iweze kutuona kwamba Baraza la Vijana kama dhamira yetu, kama dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa kiungo na jukwaa wakilishi cha maslahi ya vijana, basi linatekeleza kwa vitendo sera mbalimbali za kuhifadhi mazingira katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana tuwe mstari wa mbele katika kuhifadhi mazingira, lakini vile vile tuunge mkono jitihada za viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi katika swala zima la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Aisha, naona unacheka sana. Kuna kitu maalum au?
Baba, hivi ni kweli kupenda ni sehemu ya maisha?
Ni kweli mwanangu, mapenzi yapo, ila yana wakati wake. Aisha, umeshafikiri ni zipi ndoto zako?
Ndiyo baba, nataka kuwa daktari.
Aisha, unajua watoto wengi wa kike hupoteza ndoto zao kwa kujiingiza katika mapenzi mapema.
Hapana baba.
Tambua kuwa mapenzi yasiyo na subra hukupelekea kupoteza mwelekeo wako. Zingatia masomo yako kwanza. Hakikisha kwamba unatimiza ndoto zako bila vikwazo. Umenielewa?
Ndiyo baba. Asante.
Binti yangu, maliza masomo kwanza. Mapenzi hayatakimbia, ndoto zako ni muhimu. Swadakta, ewe mtoto wa kike, kumbuka siku zote maisha yako ndoto zako.
Chagua kwa hekima. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar, TAMWA. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.